Unajua yeye anafikiria akiua Angie ataweza kukudanganya na utaweza kumsamea na mrudiane.
Na mimi hawezi nidanganya kwa sahi. Mimi daktari, ni nini hizi nasikia? Kwani nini imefanyikia Angie?
It's a sad story. Juu pia hii kitu nimeiona kwa dakika tu 30 zenye zimepita na nimeweza kusimamisha hayo mambo yenye umesikia yana happen. Si jambo la kufurahia juu bwanako after umemdivorce na after amepeana ile gari amefanya mambo yake, na aliambia Angie B ya kwamba atamfanyia jambo, na hilo jambo ndio sasa ameenda ametafuta wasichana, ametafuta pia jamaa mwingine waweze kukidnap Angie B.
What? Kwani wasichana pia wanakuanga kidnappers?
Hey, lakini hao sasa nikiangalia wameweza kutenda hilo kijambo juu James amewalipa.
In all my life sijaisikia. Jesus Christ.
Daktari, niliwaambia hawa watu hawezi badilika. Huyu na huyo mama yake hawawezi badilika. Hata hizo pole zenye walikuwa wanaomba pale, daktari, niliwaambia hizi zote zilikuwa just for show. How sasa Angie B anaingilia wapi kwa hii maneno yake? Seriously.
Na sasa juu mimi nilikuwa nafurahia niweze kuenda na nyinyi ndio at least muweze kuona mshuhudie mambo kama hayo, ndio nimewaita tuweze kuandamana nyinyi mpaka tuandamane na nyinyi mpaka mahali pale.
Mbona?
Juu Angie kabla hata afanye jambo yeye huwa ananipigia simu, lakini nilikuwa busy na kazi, nikapata missed call yake na sikuweza kushika ile simu, na ni kama alisahau na kunitumia message kwenye WhatsApp ndiposa aweze kuniuliza kwamba I move on. Na yeye vile aliona si kushika simu yake akaamua ku move on juu ni kitu yenye yeye hufanya. Lakini nawahakikishia kwamba mahali pale Angie alipo ako sawa, hakuna kitu mbaya yenye inamfanyikia. Walitaka kumrape lakini wanajirape wao wenyewe.
What?
Ah?
Wakitaka kumpiga wanajipata wamempiga wao wenyewe juu Angie ako na kinga already.
Amen. At least.
Aliekewa kinga kwa mwili wake na already tena venye mimi nilishaona haya mambo niliwasimamisha na nikawazubaisha juu pia Angie kufikishwa mahali pale walitumia dawa yenye walitumia kwa hiyo gari yenye ilifanya Becky, yenye ilifanya Angie akuwe hayuko sawa.
A collapse. Oh, Jesus Christ.
Ndio sasa wakaweza kumleta mahali hapo.
Mbona wafanyie Angie hivi na Angie is a very nice girl. A very nice soul at that matter. Huyu msichana amenisaidia. Hata awangemfanyia hivyo, wangenifuata mimi badala ya kufuata Angie. I don't really like this.
Na sasa hawange kufuata wewe, ilikuwa lazima wafuate Angie juu ya yale maneno ya James atamtafuta.
What? Huyu James pia.
James hakukuwa na furaha na Angie juu amekusaidia wewe Becky kupata mali yako.
Huyu James inafaa tu ashikwe.
Na hiyo sasa wenye umepata mpaka gari hiyo imemuuma sana mpaka ndio anaamua kufanya revenge kwa Angie juu ya usaidizi wake kwako.
Mbona sasa afanye revenge kwa Angie? Mbona afanye revenge kwa Angie na Angie hapati chochote? Hizo vitu zinanirudia mimi. Si inafaa nifuate mimi. Kama ako na issue, mbona afuate Angie, a innocent girl? Mbona asinikujie mimi mwenyewe?
Imekuwa tu lazima atafute Angie.
Simba, try and talk some sense into that brother of yours.
No, hakuna story ya ku No, there's no, that is not my brother. And I said daktari, hata unakumbuka nilisema mimi hiyo familia nilitoanishwa.
Nitawapeleka tu mpaka kwa msitu.
Daktari hata alinitenganisha na hiyo familia.
Na ni juu nilishajua ya kwamba wewe uko na utu, haufanyi yale mambo yenye yanafanyika katika familia yako, ndio maana nimekuita uandamane nami twende mpaka mahali Angie alipo. Na tutaenda tu, nitawapeleka mpaka mahali alipo muweze kushuhudia vile mambo yamekuwa yakifanyika.
Sasa huku ni wapi haki?
This is serious.
Huku ni wapi?
Walai hata mimi sielewi.
Hapa ndipo wamekimbililia, wamekuja kumfanyia Angie mambo yenye wanafikiria kumfanyia, lakini hawatafaulu.
Sasa wameona tu huku kwa takataka, huku kuchafu huku.
Unajua mambo kama hayo hayawezi fanyikiwa mahali kuna watu.
Ai.
Lazima mtafute mahali penye mtafanya mambo yenu kama hamuonekani.
This guy is a devil.
James.
James is a devil and a big one at such. Hey, why? Sasa Angie amemfanyia nini surely?
James.
Angie amemfanyia nini? Huyu msichana innocent.
Juu hata kuna jambo moja yenye Becky haujui. Kuna ile siku yenye umepewa gari, James aliweza kutuita kando na Angie B na hakufurahia kile venye alipeana hiyo gari. Na ndio aliweza kusema kwamba alikuwa anataka hata kunihonga, kuonga hata Angie B
Mumwachie gari.
ndiposa tumwachie at least gari na tusimnyang'anye mali yako yote.
At least tumwachie ile kidogo, na tukakataa. Na sasa katika hiyo tendo yenye tulikuweza kukataa ndio imeweza kumuuma kabisa, akakuwa hafurahii.
Akathreaten Angie.
Ndio sasa ameamua kufanyia Angie hayo mambo.
It's not good, but I thank God nyinyi ni watu wenye mnatrustiwa, hamkuni fail.
Sasa huku ni wapi? Angalia, angalia.
Hatuwezi juu hatukukuwa tumekuja kufanya kazi yake. Sasa how comes tuweze kubadilisha mambo kama hayo?
Sasa huku sasa ndo wapi? Surely.
Huku ndiko mahali wameweza kuleta Angie.
Why? Hey, na yule msichana innocent msafi ya walai, na huku ku place kubaya huku. Oh, msichana si ameteseka.
Chenye naweza waambia juu nikiangalia katika mko na mimi, mkiwa na mimi
Na sisi tuko safe, tuko safe huku kwanza daktari sijui.
Na mimi naye nikiwa na daktari najua niko safe.
msiwahi ogopa. Mkiwa na mimi msiwahi ogopa. Mambo yote yanaenda kukua sawa. Chenye wamejaribu, wameshamtoa jaketi yake na pia wameshamtoa viatu.
Jesus Christ. Huku kuchafu.
Wameshamtoa viatu juu walikuwa wanahitaji kumrape.
Ai, shit.
Lakini hiyo jambo haitafanyika, nimeshaizuilia.
Jesus. Hey, daktari.
Wanajirepu wao kwa wenyewe.
Nisaidie wallahi, nisaidie.
Pia wamemtoa blouse yake,
Hey, Jesus.
lakini na wakamtoa pia na nywele, wakamtoa wig.
Hey. Uh-huh.
Amekuwa tu na hizo lines zenye alikuwa ameshukwa za wig, lakini hakuna jambo yenye wataweza kumfanyia.
What? Hey, huku ni kuchafu. Oh my God, mimi hadi naogopa. Ai.
Na huku ni wapi?
Walikimbilia hapa juu hawakutaka watu wengi, hawakutaka mahali kuna watu wengi.
Na huku ni
Na mambo kama hayo lazima wangetafuta mahali penye pako secret, mahali penye watu hawakuji.
Hizi sasa ndo gani? Ay, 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 ay. Simba, nipitie wapi?
wapi? Hii hata sijui ni wapi.
Hey, shit. Hey, my God, oh. Hey, na huku sasa mtu anapita aje surely? Hey.
Hapa ndio mahali wameweza kutorokea pale chini kwa msitu.
We, daktari huku naye ni kubaya. This is not a place to bring a human being. No. Hii mambo nimekataa.
Unajua hayo mambo ameyafanya juu ako na hasira na ako na uchungu wenye anahisi yeye mwenyewe moyoni kwake.
Sasa hata kama kuna uchungu, si angemchukua aende amfungie mahali kwa nyumba, hata nyumba fulani.
Angemfungia. Najua hata nikiangalia katika kioo changu naona ameweza kuzima simu zake za Angie, haziingii, mtu akimpigia ako off, lakini hawajui kwamba mimi naelekezwa na roho mpaka mahali walipo.
Yes.
Hey, yawa hii naye hapana. Hii wangempeleka hata kwa nyumba wamfungie mahali. Ah, hii hapana. This is bad. Binadamu hafai kufanyiwa hivi. Huku kuchafu hata si poa na maisha. Yaani hizo hata hiyo nini ukibreathe hizi vitu zinapea mtu ugonjwa hata tayari. Ai. Mungu saidia Angie. Ah.
Angie hata mahali alipo nimewahakikishia kwamba ako sawa. Mambo yenye walitaka kufanyia Angie wanajifanyia wao wenyewe.
Mimi nasikia
Wanataka kupiga Angie wanajipata wanapigana wao wenyewe kwa wenyewe.
huku Angie amekaa kwa masaa ngapi?
Kitu kama dakika 30 hivi.
Na mimi natembea hivi 5 minutes na nasikia ku throw up.
Juu hata venye mimi nimekuwa nikifanya kazi yangu, venye nimeweza kuonyesha hiyo message na roho, nimesimamisha kazi, ndiposa nikawapigia simu tuweze kukuja mahali hapa kabla hajazidi kukaa hapa zaidi.
Nasikia kutapika. Hey, this is bad bwana. This is seriously bad.
Huku ni wapi?
Sasa huku ni wapi jamani? Hey, ona ni shimo tu sijui nini.
Hapa ndipo mahali walikuja.
Ah. Ha?
Ona.
Sasa hizi ndo. Ai, walai. Mimi hadi I don't understand. Daktari, hii place inaitwa aje?
Bora tu mimi najua hapa ndipo Angie ameweza kuletwa kulingana na mwelekezo wa roho.
Upi uijui? Oh, Jesus. Hey.
Ya Angie mtoto wenyewe, seriously mtoto wenyewe.
The air out here is not good.
What?
A polite girl mwenye hana maneno, achokozi mtu.
What is this?
Ah, hapa James naye amepita kiasi.
What is this?
Hapa naye amepita kiasi, amevuka mpaka. Mbona afuate Angie?
Lakini mimi nawahakikishia kwamba ile adhabu yenye naenda kupea James ni adhabu yenye hata maisha yangu sijawahi pea mtu kwa maisha yake.
Daktari, hata kama ni ya adabu. Mtu kama huyu ni mtu wa kuuliwa tu akufe.
James hafai kupewa adhabu.
Tumwache tu, tumpige kifo akufe.
James ni kupigiwa risasi akufe kabisa.
Who even does this to a human being?
Mi hadi ningekuwa na risasi na bunduki ningempiga kabisa akufe mara moja.
Adhabu yenye nitampea hata sijaipeana kwa maisha yangu yote.
Ya mpatie hiyo adhabu hata kama awe kipofu.
Juu kwa hiyo kitendo chenye amejaribu kufanya ni kitendo chenye si cha kufurahisha.
Pofu ni ndogo. Huyu afanye mwenda wazimu atoe manguo.
Atembee uchi.
Maisha yake yaharibike kabisa.
Mbona afanyie aje hivi?
Juu yeye ni yeye ndo ametokana na hii plani yote na haya mambo yote ni yeye ndiye ameorganize.
Ah. Yaani bado tujafika mahali wako, bado tunaenda tu. Alafu kuna mtoni huku chini. We, sasa walikuwa na nia ya kumuua, wamrushe huku.
Walikuwa wameplan kumuua juu hata wako na visu.
Mungu wangu.
Tutawapata wamejifunika, wamevaa mask kwenye kichwa chao, hawezi wafahamu, na wako na visu.
Ya watu
Angalia huku ni wapi?
Ona.
Na wako na visu, walikuwa wamekuja mahali hapa ndiposa wakishamwangamiza wamtupe kwa mto.
What? So walikuwa wanataka kuua huyu msichana innocent.
Lakini hilo haita happen.
Hey Jesus. Hey Mungu wangu. Daktari, mimi sijui nikushukuru vipi. You are such a blessing to our family.
Thank you.
Sijui nikushukuru aje.
Sasa huku ni wapi?
Kenye umefanya
Huku ni wapi?
ni Mungu tu ndiye
Daktari.
Yeah.
Ai!
atakulipiza.
Unaona huku ndiko wameweza kutorokea.
Kuna njia huku kweli pale tunaenda daktari?
Huku hakuna njia.
Tutatembea kulingana na mwelekezo wa Roho.
Ui. Ai. We. Mimi hadi hii hapana.
Tutatembea tu juu ukiona mahali napitia jua Roho ameniambia tupite mahali hapo.
Okay. Hii hadi sasa mtoto wa wenyewe ako vipi Mungu wangu?
James.
Angie uko aje?
James anaweza fanya kitendo kama hiyo hapa.
Mungu wangu. Venye Angie amekuwa nice to us.
James.
Mtu afanyie Angie hivi. Ai, this is not good.
Pia mimi sijafurahia mambo kama hayo, na vile nimeweza kuhisi hiyo feeling katika roho yangu, ndio nimeweza kusimamisha kazi nyingine, ndio kwanza nikuje nishughulikie kwamba ako sawa.
Ai, hapana. Hii kwanza hao makidnappers wake washikwe wapelekwe jela. Mbona wakidnap mwenye hana makosa? Si wangenifuata mimi? Eish, wanako huku.
Sasa huku ni wapi hapa?
Hii ni mto nini? Hey.
Eh, ni mto.
Jesus. Sasa walikuwa wanataka kuua best yangu.
James. James anafanya kitendo kama hii.
Mwenye amenisaidia, mwenye amefanya nikajua daktari. Alikuwa anataka kuuliwa. Mungu wangu, ningeanza wapi?
This is crazy.
Unajua yeye anafikiria akiua Angie ataweza kukudanganya na utaweza kumsamea na mrudiane.
Na mimi hawezi nidanganya kwa sahi. Mimi na yeye we are done. And hakuna any circumstances yenye naweza fanya turudiane na yeye.
What?
Hakuna. Hey, kidnappers wanakuanga na roho surely. Sasa
Wameweza kujificha kweli kweli.
hey,
What? Daktari.
huko naye ni wapi jamani? Mimi hadi sijui nipite aje hapa. Daktari.
Utapita, wameweza kujificha mahali hapa, si mbali na hapa.
Mimi naogopa. Hai. Daktari hapana. Hey.
Huko utafika aje?
Ai. Huwezi enda ukaleta huyo Angie hivyo venye unaenda.
Tutaenda na nyinyi, tutaandamana mpaka mahali pale mkaweze kushuhudia hayo mambo nyinyi wenyewe.
Jesus Christ. Hey. Sasa
Na si mbali na hapa, tumeweza kukaribia mahali walipo.
nashindwa tu nitapita aje.
Utapita tu vile Angie hakukuwa anauliza atafika mahali huko, aje akikuja kukusaidia upate mali yako, ndivyo pia wewe utavumiliana na hiyo hali Juu hata hayo mambo yote Angie anapitia kwa ajili yako.
Twende, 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 kwa sababu
Ya moko jodalawa. Sasa mimi
vitu zingine kama hizi basi tusaidie.
Acha ning'ang'ane tu, hata huyo msichana ni rafiki yangu, amenisaidia sana.
Na kama si wewe pengine haya mambo hayangempata.
Hey, Mungu wangu, sasa ni mimi tu. Ni mimi tu. Hey. Mbona huyu James anataka kunimaliza mapema?
Lakini hizo plans zake zote zimepitwa na wakati. Juu hata tangu afikiririe kufanya kitendo kama hilo, hicho mimi mwenyewe nilijua.
Walai huku mtu anauliwa na apotee kabisa bila.
Ndio maana nimeweza kufanya mambo yangu tukuje kwa haraka kabla hajaweza kufanyiwa jambo lolote.
Walai huku ni kubaya.
Daktari,
Ai.
kwani ni wapi
Tumefika.
Si ndio nasema huku mtu anauliwa na apotee kabisa na mambo yake hata ijuli.
hapa? Hata nani anaweza kuja kukutafuta?
Hakuna nani hata.
Kama si mwongozo wa roho niambie, hatungeweza kujua ama Angie ako hapa na mambo mengi angemfanyikia, lakini tu chenye nashukuru Mungu ni juu already Angie alikuwa na kinga kutoka kitambo, ndio maana mambo kama hayo mabaya hayajaweza kumfanyikia.
Hey.
Juu ingekuwa si hiyo kinga, sasa hivi angekuwa amesharepiwa, angekuwa ameshapigwa, angekuwa hata ameshafanyikiwa na mambo mengi, na pengine ameshauliwa na akatupwa katika haya maji. Niambie tena, tungetoa tena wapi Angie wa kusaidia watu?
What? Hey, ya wa Mungu wangu.
James. You know, I even wonder sometimes kama ukweli huyu ni James ndugu yangu mmoja mwenye tumekuwa tukisimama na yeye. Ai,
James inafaa ahangiwe tu, ahangiwe tu alive.
binadamu, binadamu, binadamu unayebadilika achi.
Yaani,
Adhabu yenye nitaenda kupea James hata wahi furahia.
hey, this man, this man, this man.
Na ni juu sikutaka watu wa kwao waanze kuniuliza kwa nini mambo kama haya yalifanyikia hivyo, ndio maana nimekuita wewe kama
Watu wa kwao wakina nani? Watu wa kwao wakina nani daktari?
Wakina Angie
witness.
Daktari, watu wa kwao wakina nani? Daktari, wacha nikwambie, mimi si wakina James.
anasema
That is one thing tulimaliza. Mama yake, huo ni mtoto wa mama yake. Wapambane, au ni wachawi wawili, mashetani wawili. Do you know that guy had the audacity ya kusema ati Angie utaona, Angie utaona. Ati mams wachane na hawa, wachana tu na hawa mam, hawa watajua.
Vile alimwambia tu utaona.
what?
Wachana, me I expected labda watarudi kwa hizo ushirikina zao. That's why unakumbuka nikisema hawa watu definitely lazima watarudi kwa ushirikina.
So mambo ya ushirikina ilikanyagwa, akaanza kutafuta kidnappers direct.
Kumbe sasa ameamua physical kuwa mtu sasa, kutaka kuwa mtu mpaka wanataka kurape Angie.
This guy is a devil.
Anataka kumrape. Ndio hata nakumbuka alikuwa anajaribu kumtongoza lakini ikakuwa.
Yes. Ay, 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 ay. That is James. That is James. That is James.
Hey, amekuwa mbaya. The audacity to kidnap.
Sasa yeye alikuwa ameamua afanye hayo mambo atumie nguvu zake, alipe watu, lakini haitafaulu.
Yani,
Pesa zake ameharibu.
na sasa daktari, hiki kitendo James amefanya, mamake anajua hii pia.
Sasa huku unakuja kufanya
Mamake bado hajafahamu, ni wewe tu na Simba ndio nimeweza kwanza kuwafahamisha, alafu ndipo juu mimi kazi ya mamake nilishamalizana na mamake, sina kazi ya mamake tena.
Mamake anafaa wauawe. Okay.
Bora tu yeye, mimi nitafanya mambo yangu, yeye akikuja kujishtukia mtoto wake amekuwa bubu, haongei, haoni, hatembei, ni shida.
Kwa hivyo sasa
Mimi sitataka kuwasaidia juu yeye ndiye amejitafutia hayo mambo.
nini? Unasaidia kina nani daktari? Huyu ni mtoto wa mama yake. Wafuatane hivyo venye watafuatana.
acha mamake aende atafute uganga upya, aende arenew hizo dawa zake. Na huku naye ni mbali, huku naye mtu hata akikufa hauwezi jua hata utaanza aje kumtafuta huku, utajuaje amekuja huku?
Daktari. Daktari.
Hey, yani James has the audacity to kidnap Angie na amlete mali kama hapa. Haish. This guy is a devil. Hey, yani niliolewa na nini? Hey, Mungu wangu.
Lakini Mungu ameweza kukufahamisha kwamba huyo si mtu wako, na nafurahia kwa lile divorce.
Tunaenda tu. Bado tunaenda tu.
Tumefika. Kulingana na mwongozo wa roho tumeweza kufika. Wako mahali hapa kwa hii msitu ndipo wameweza kumleta, na tutawapata kama wamevaa mask, wako na kisu.
Wameshatoa Angie jacket, wakamtoa shati, wakamtoa pia wig.
Hapa tunafaa tungepigia polisi.
Juu walikuwa hata wanahitaji kumrape, wamemtoa mpaka viatu.
Daktari, si tungefaa kupigia polisi yake.
Polisi hata ni ya kazi gani?
Inafaa tuwe na backup because hatujui.
Na mimi mko na mimi, kila kitu iko sawa.
Unajua hatujui hao watu wanajikinga aje.
Mimi niko more than a police. Kila kitu inaenda kukua sawa, na mimi nawahakikishia kwamba tunaenda kutoka hapa na Angie na hamtapata amedhulumiwa ama amefanyiwa kitu yoyote. Kwanza hata nawahakikishia kwamba tutafika hapo tupate wao wenyewe wanapigana wao wenyewe, wanarepiana wao wenyewe.
Na daktari, juu sisi hatuna kinga. Juu sisi hatuna kinga.
Mko na mimi, Mbeki already ako na kinga, ni wewe ndio hauna. Na already niko na wewe, mambo yako yanaenda kukua sawa.
Sawa daktari, asante.
Usiogope ukiwa na mimi, hakuna jambo ambayo itakufanyikia.
Sawa daktari.
Juu nikiangalia katika kioo changu naona wako kwa hii msitu.
Na wamemleta mbali we.
Ilikuwa lazima wamlete mbali hivyo kwa msitu.
Haki huyu James.
This is the character ya James. Hii naye ni James. If this guy can stoop this low.
Hey.
Ye peke yake tu.
This is too much. Nani, this is too much.
Sasa ni wapi?
This is extremely bad. This is too much, yawa. Ai. Oh.
James. James is
Kwani ni mapenzi ya lazima? Kama mtu amenyimwa mapenzi ati anaenda to this extent.
Basi umpatie kama ni hiyo gari tu anataka umpatie tu hiyo gari.
Siwezi nikampea. Kwani
Mbona ampe hiyo gari?
siwezi nikampea.
Sasa daktari, daktari.
Hakuna kitu James anapewa, na venye naenda kufanyia James hata waifikiriria mali yenye alishainunua na pesa ya Becky.
Sasa
Hata regret pia yeye kwa nini hata alifanya mambo kama haya.
Ha, mimi siwezi nikamwachia anything.
Kama hii ni maisha ya mtu kwa
Sasa siji wewe naye wangekuua tu, ingekuwa wewe.
hiyo angeniua.
Hey.
Hiyo.
And yet you call yourself, yani nyinyi mko brothers kabisa.
Hakuna brother. Ask daktari. There is nothing like brothers here.
Hey. Hii imekuwa too much.
Ako mahali hapa Angie.